Wanadamu, ndiye ambaye anayepatia wanadamu riziki zao, bali ndiye anayetupatia riziki zetu kabla hata hatujazaliwa. Kaif kabla hatujazaliwa? Ukiwa kwenye tumbo la mamako, si ulikuwa unapata chakula? Naam. Nani alikuwa anakuruzuku? Ni Allah Azza wa Jalla. Alikuruzuku kabla ya hujazaliwa. Tauhidi yako iwe Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mmiliki wa riziki yangu, amenitoa kwenye tumbo la mamangu, bado kama aliweza kuniruzuku nikiwa ndani ya tumbo la mama, ndiye yeye peke yake anayeweza kufanya nini? Kuniruzuku. Hii ndiyo tauhidur rububiyya. Mmoja alionekana katika barabara ni mtu duni, yuko tu amevaa vibaya, amekaa vibaya. Kuna mmoja akamuuliza, wapata wapi chakula wewe? Wasurvive vipi? Alimwambia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayemruzuku yule mbwa pale, anayemruzuku yule mbwa ndiye anayeniruzuku mimi. Angalieni namna at-tauhid ar-rububiyya walivyoelewa. Tauhid ar-rububiyya ni kuitakidi itikadi ya yaqini kwamba anna Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-mudabbir, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuendesha mambo yetu, wala sio binadamu. Tusikia Muislamu anakwambia dunia vile hawa wanavyoiendesha ni wao wanaendesha. Man? Allahu azza wa jalla. Hizi zote mpatie Allah subhanahu wa ta'ala haki yake. Usiseme mimi bila fulani sina tena riziki, mimi bila fulani mambo yangu haifanyi nini, haiwezi kwenda tena vizuri. Manil mudabbir, nani mwenye kuendesha mambo yetu? Usiseme mimi bila kufanya kazi mahali fulani watoto wangu kwisha. Isiwe twajua tauhid maana yake, lakini ikifika wakati wa kuifanyia kazi, unapokuwa ndani au kwenye situations ambazo ni za kudhihirisha tauhidi yako, inafaa ipatikane kwa uhakika. Sote twajua tauhid rububia, sah? Lakini ukipatikana shida kidogo kazini, unasema nini?